Ilikuwa tarehe 11 jioni, tumetoka airport kumchukua makamu mwenyekiti. Tumekuja kwenye ofisi zetu za kanda kwa ajili ya kupokea wageni na kuongea na wageni wetu na kujadili jinsi gani tutafanya kongamano la vijana. Tulivyokuwa ndani ya hii ofisi, walikuja polisi waliovaa silaha za kila aina, wakitanda nyumba yetu yote na wakiwa getini. Walivyokaa getini walikuwa hawawezi kuruhusu mtu anaingia wala kutoka. Tulivyoenda tunataka kwenda kufuata masweta yetu kwenye magari, RPC alisema kwa sauti na mimi nikimsikia kwa sababu namfahamu, akisema anaomba kuonana na kiongozi yoyote wa Chadema kuanzia ngazi ya mkoa. Nikamuuliza kuna shida gani, akasema niitie. Niliingia ndani ya ofisi kwenda kumuita, kumwambia makamu mwenyekiti ambaye ni Tundu Lissu kwamba RPC anataka kuzungumza na wewe. Alisema aje ndani ya ofisi, nje hatuwezi kutoka. Nikarudi kumwambia ingia ndani ya ofisi ukaongee na viongozi wetu. Akaniambia anataka kuingia na askari 6. Kwa sababu mimi ni kiongozi, nikaona huku ndani sisi hatuna vita, tunafanya kikao cha kawaida. Sikuweza kumruhusu na watu 6. Nikarudi tena kwa kiongozi wangu aliyeomba kuja kuongea na wewe, anataka kuingia na watu 6. Akanambia waje watu wawili. Ndio watu ambao tuliwaruhusu waingie ndani ya ofisi, lakini baadaye waliomba kwamba wawe na walinzi wao. RCO awe na mlinzi wake, RPC awe na mlinzi wake. Tukaanza mazungumzo. Mazungumzo yao ilikuwa wanamhitaji Twaha Mwaipaja na Moza ambaye ni makamu mwenyekiti Bavicha Taifa na katibu mwenezi. Makamu mwenyekiti aliwaambia kwa sababu yeye ndo amefika pamoja na John Mnyika, kwa sababu ndo wamefika hawajapata ripoti yoyote, hawawezi kumruhusu mtu atoke kwa wakati ule mpaka wapewe ripoti, kwa sababu kesho tuna shughuli maalum. Wale watu walibisha sana wakitaka lazima waondoke nao muda ule, lakini walivyopewa dakika 45 tu waliruhusiwa wawachukue watu wao waondoke nao. Cha ajabu na kinachotupa maswali mpaka leo kama Chadema, walivyofika mara ya pili kuwahitaji wale watu, makamu mwenyekiti akasema Moza na katibu mwenezi, nendeni mumuone RPC anawahitaji, mkafanye mazungumzo nao, tutakuja. Cha ajabu walivyoingia ndani ya gari wale watu, ndipo walianza kufungua milango yote ya gari hiyo, migari mikubwa, na kusema kila mtu aingie ukiongoza makamu mwenyekiti. Nilipiga kelele kwa kumuuliza RPC, ulimtaka katibu mwenezi na makamu mwenyekiti Bavicha Taifa, mwenyekiti unataka ingie aende wapi? Alisema tunasema mnabishana na sisi, ingia kwenye gari. Walivyofanikiwa kumbeba makamu mwenyekiti kumuingiza kwenye gari, ndipo walianza kutushughulikia wanachama na viongozi, baadhi ya viongozi. Kitendo kile ninakilaani kutoka moyoni. Tumeambiwa tulale chini. Wanaotukandamiza na kutulaza chini ni watoto wa kiume. Sheria za polisi sijawahi kusikia tangia nimekuwa umri huu kwamba leo askari wa kiume anatakiwa nipekue mwanamke. Sijawahi kuona. Ndio nimeona tukiwa kwenye Chadema, ambayo Chadema hiyo hiyo tunataka kufanya kongamano. CCM wamefanya Zanzibar, hawajafanyiwa chochote. ACT wamefanya Zanzibar, hawajafanyiwa chochote. Chadema tunafanya Mbeya, tunafanyiwa ukatili. Tunafanyiwa ukatili wa ajabu ambao hata Mungu hapendi. Jamani, ndipo ninapojua sasa CCM wanatuogopa. Kiufupi mimi najua CCM mnatuogopa. Na kama mnatuogopa mnaamua kutumia dola. Hata serikali inatakiwa ifikirie mara mbili tatu. Polisi sio wa CCM tu, polisi ni wa kila mtu. Sisi tumepekuliwa na watoto wa kiume. Mimi nimevuliwa saa, nimevuliwa koti, wanatupa chini, nilikuwa nimevaa sweta, wanachukua simu zetu, wanazikusanya, wanaweka ndani ya mfuko. Lakini leo mpaka hivi ninavyoongea na nyie, saa yangu ya gold sijaipata. Nimeenda kwa RPC, nimeenda kwa RCO, wanasema subiri uje umtambue askari ambaye unahisi alichukua saa. Amenivua nikiwa naona, anaweka mfukoni, ninaona kwa macho yangu. Kwa sababu ilikuwa sio usiku sana kiasi cha kwamba ushindwe kumuona mtu. Nimewakubalia nitaenda kesho kama walivyodai wenyewe. Wakapiga, wakaniitia maskari wote, nikamtambua aliyechukua saa yangu. Lakini niseme maskari basi ni waezi. Ni wezi, kwa sababu huwezi ukachukua kitu cha mtu ambao umemweka lock up alafu ukakifanya ni kitu chako. Hicho cha kwanza. Lakini Tuna wanawake ambao ni watawala, ni waajabu kweli kweli, na ni watu ambao hawajiamini, kama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, hajiamini. Tulikuwa tunafikiri atatuvusha kama wanawake ili tuwe tunaaminiwa kila tutakapochaguliwa, lakini mama wa ajabu ambaye hafai, ni mwanamke ambaye sijawahi kuona, ambaye anaruhusu Watanzania wenzie wateseke, wanyanyaswe. Kwenye nchi yetu tunakuwa kama wakimbizi. Tulia Ackson anasema uwanja ule ule ambao sisi kama chama, hii ni taasisi, ni chama kikubwa kabisa. Tumeenda polisi, tumepeleka barua yetu, tumeruhusiwa ya kutoa taarifa. Sisi hatuna vibali sasa hivi. Tunatoa taarifa kwa jeshi la polisi kwamba tutakuwa na mkutano sehemu gani, au kongamano letu tutalifanyia wapi. Wamepokea barua kwa dispatch, wameruhusu. Katibu wa wilaya Mbeya mjini ameenda, amefanya kila process, lakini ule uwanja ambao tulikuwa tunatakiwa tukafanyia tarehe 12 na tulikuwa tumeshapewa kibali na wale walimu wa shule walikuwa wana taarifa na sisi. Tarehe 12 hiyo hiyo Tulia amesema anaenda kufanyia michezo, na walimu bila kuwa na aibu wanavyotumika na wenyewe wakapiga simu tarehe 11 hiyo hiyo, uwanja ambao mlitakiwa kutumia kesho utakuwa na kazi. Ina maana kutoka tarehe 4 tulivyotoa taarifa walikuwa hawajui kama Tulia ataenda kufanya kazi pale. Na Tulia kwa nini akaweke michezo kwenye uwanja ambao unajua Chadema wanaenda kufanyia kongamano? Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni spika wa bunge? Kwa sababu yeye ni mbunge wa Mbeya? Kwa na uwezo tu wa kumnyanyasa kila Mtanzania, kwa sababu yeye atatumia hizo bunduki, atatumia sijui dola, atatumia pesa za serikali ambazo ni kodi zetu, ni tozo wanazotudai kila sehemu, nyumba tunalipia, visima tumechimba wenyewe tunalipia. Ndio kwa sababu ya hizo vitu ndio Tulia anataka kutunyanyasa. Anataka kutumia ubabe. Hapana, Tulia unakokwenda sio kwenyewe. Mbeya ni ya kwetu sote na sisi ni Wanyakyusa wenzio. Mimi nakwambia Tulia ni mtu wa ajabu, huna akili. Unawazuru watu wa nyumbani kwako. Watu wanasema nyumbani kwanza. Kwa nini hamjaenda kuzuru Zanzibar? Kwa nini hamjawazuru ACT? Kwa nini hamjawazuru CCM? Kwa nini Chadema tu ndo tuzurike? Ni kwamba sisi sasa taasisi yetu imekuwa ni kubwa. Nimeamini Chadema ni chama kikubwa. Viongozi wangu walionyanyasika na kuteseka wajipe moyo, waendelee kutusimamia, waendelee kupanga kazi, na sisi tuko tayari kutumikia, na sisi tuko tayari kufanya kazi kama Watanzania. Lakini itoshe kusema pesa zetu za serikali mnazozitumia vibaya zinatuma sana, kwa sababu maisha ya huko nje, kwa sababu wenyewe wako kwenye magari ya vioozi, watoto wao wanakula vizuri, wanavaa vizuri, waendelee kufanya hayo mambo. Unambeba mtu ambaye ana tiketi yake ya ndege amejigharamia ya kwenda na kurudi, unambeba kwenye makruza, unamnyanyasa, umempiga. Leo umembeba Tundu Lissu kumtoa hapa, wakampeleka Vwawa. Kama kuna kitu walikuwa wanataka kumfanya, Bwana Yesu yupo. Kama waliweza kumpiga risasi 16 mpaka leo anatembea, wanafikiri kwa hivi vipigo vyao vya kututishia na vishoti vya umeme ndo Tundu Lissu tena atateteleka. Wamembeba wanampeleka Vwawa, wanambeba Mnyika wanampeleka Makambako, wanampeleka Sugu, wanambeba Sugu ni hapa Mbeya, wanampeleka Iringa. Mwisho wa siku wamembeba kwenda kumtelekeza gesti, unamtelekeza afu mtu anaumwa, umempiga. Na askari Manyasi, mkuu wa kituo cha Mbeya Central, umempiga Sugu nikiwa nakuona na macho yangu bro. Haya maisha, ipo siku mwisho wa ubaya ni aibu. Ulimpiga kwa dharau kama ni mtoto wako. Kama una visa naye, bora ukamwita Sugu ukakaa naye. Umempiga mbele ya wananchi wake. Tena umempiga kiukatili kabisa kama unampiga ni mwizi. Alafu umempiga bila kosa lolote. Tulikuwa na vibali, tulikuwa na yani taarifa kila mahali zilienea. Kwa nini tunyanyasike? Na kwa nini tuteseke? Leo unamchukua Mbowe kwa makruzo yako, ana tiketi yake ya ndege, unaenda mpaka Dar es Salaam. Hizo pesa simuwape watu mahospitalini. Leo kwenye mahospitali kama una ndugu yako unatoka mfano wilaya ya Kyela kuja rufaa, unamleta aliyepata ajali au amevunjika mguu, lazima ulipe 150,000 mafuta ya cruiser. Samia hayo hayaoni. Unatoka Mbozi unamleta mtu rufaa, lazima mwenye ndugu ndio ulipie mafuta ya gari. Gari za serikali tuzinyweshe mafuta sisi, lakini leo mnatumia mafuta yetu vibaya. Mnaobeba watu ambao walikuja kwenye shughuli zao za kichama, wako kikazi, unawasafirisha kwa lazima kuwarudisha makwao. Wewe ni nani? Hizo hela zetu mnazitumia kwa sababu gani? Wameleta magari hapa, walileta magari kwenye hii ofisi kama kuna vita vya Irani na Iraq. Sisi sio Wasomali, sio wakimbizi. Sisi ni wenye nchi hii, hatukimbii kwenye nchi yetu. Kwa nini tunanyanyaswa lakini?
Tunakuja kubebwa na watoto wa kiume. Askari wa kiume lini alimbeba mwanamke akampeleka nani polisi? Kwa nini wasichukue maWP wa kutosha waje watukague, waje watuvue saa, watuvue mikufu? Tunakuja kushikwa maziwa sisi na watoto wa kiume kweli? Samia yupo anaona. Tulia ndo mama Tuba. Tulia na Samia walikuwa lango moja, wamempigiana simu, na ndio maana uwanja ambao tulipanga kufanyia sisi tarehe 12, Tulia naye akasema ana kazi nao. Kwa sababu yeye ni mbunge, ni spika wa bunge, ana bunduki, ana mitutu ya bunduki, ana mabomu. Yaani jamani, tumepigwa shoti za umeme. Angalia hizi ngozi. Wanatupiga shoti za umeme bila sababu. Ngozi zimeumuka hizi. Anakuja anakupiga shoti ya umeme, toa simu. Simu ya kwangu mwenyewe unataka kuichukua kwa lazima. Sasa jamani, hao askari mnaturekodi, tunawarekodi nini? Tumeshika simu, mmetukamata, tumelazwa migongo, mlalia mgongo. Mwanaume anakuja anakulalia juu kwa sababu anaogopa kupigwa shoti ya umeme, anajiokoa. Hakufahamu umfahamu, anakuja anakulalia juu yako. Na wewe unaweza kulala unapeleka kichwa juu ya mwili wa mwanaume, haijalishi umemlalia sehemu gani, kwa sababu unajiokoa, unabidi ulale ili usipigwe shoti ya umeme. Tumefanya hayo, tumeteseka, tumeenda kulala kwenye masakafu, ni kuchafu, kuna harufu ambayo mkikaa watu zaidi ya 10, lakini tumekaa watu 29 kwenye kichumba ambacho kinatakiwa wakae watu 6. Tunabebana, unakaa hivi miguu umejikunja mpaka asubuhi. Tumelala. Haya, kilichoendelea, kama serikali au askari wana akili na serikali ni kipofu. Tumewapa nchi watu ambao hawana akili, wana ulemavu wa ubongo. Umewakamata watu, umewaara kwa nguvu, umewachukulia vitu vyao, umepoteza vitu vyao. Askari saizi wanaogopa kutuangalia usoni kwa sababu wameambiwa shika kama mbwa, wanatumwa wakamate. Haya, wametumwa washike, wametukamata, mmetuweka ndani, mmetulaza, mmetupeleka mahakama gani? Tunaenda kushtakiana lini? Unakuja kututoa saa 6 usiku, aibu tupu kwamba ukitutoa mchana watu watakushangaa. Unatutoa hatuna kesi tena. Si tushitaki sasa? Tumekukosea ndio maana ukatupeleka lock up. Sasa mbona hujatushtaki? Na kwa nini umetuachilia sasa bila kutushtaki? Tupeleke mahakamani. Sisi ni wezi, ni majambazi, tena majambazi sugu, ndio maana mmekuja na bunduki yote yale. Mnakuja kututoa kwa aibu. Nendeni, nendeni tuje tulipoti wapi? Nendeni msirudi tena. Ni upumbavu sio kuwa na akili. Mnawakamata watu wenye akili nyingi, lakini nyinyi mnajifanya mna akili. Mna akili gani? Sasa si mngetushtaki sasa? Acheni mambo ya ajabu. Askari msitumwe kama mbwa. Mtaogopa kutuangalia. Mnakaa kwenye nyumba zetu tulizojenga wenyewe. Serikali haina kota. Ukienda kwenye kota askari utafikiri choo. Kuna nyumba. Askari unakaa kwenye nyumba iliyozungushiwa mabati. Wakati umepanga uraiani ambako tumejenga si wenyewe kwa kodi zetu, kwa hela zetu, kwa jasho letu. Tunatumia jasho na damu kuyafanya haya. Sisi tutakufa, lakini kizazi chetu kitaendeleza hizi vita. Hii vita bado ni mbichi. Sisi tutakufa, tupigeni risasi, tufungeni na jela hatukomi. Tutaenda kila siku. Kama mnaona jela ndo suluhu ya kushinda siasa, na siasa yenu mtafanya, tutafanya polisi na Chadema, sawa, tuko tayari. Tutafanya Chadema na nini na polisi. Manake sio CCM na polisi tena. Kama polisi mmeamua kuingilia hisho, poa, lakini vita bado ni mbichi na tuko tayari, hatuogopi. Tutaendelea kusema, tutawasemea, hata nyie wenyewe tutawaambia watoe vikokotoo. Ndio maana misaada mingine imesitishwa kwa sababu ya vikokotoo. Na wanaofanya kuwatetea leo mnawafanya wajinga, na tutaendelea kuwasemea vikokotoo vitolewe, mpate hata nyumba nzuri, muishi vizuri na nyie kama binadamu. Maana nyie sawa na karai ambalo wanajengea. Kama hivyo walivyowatuma juzi, waliwafanya wamana mkala na kuku. Baada hapo mnarudi kwenye ugali maharage. Hamna lolote linaloendelea kwenu. Endeleeni kutunyanyasa, endeleeni kutupiga virungu, endeleeni kutupiga shoti, endeleeni kufanya vyovyote mnavyoviona. Lakini ipo siku, ipo siku mwisho wa ubaya ni aibu. Ipo siku Daudi atakuwa mfalme. Ipo siku mnaoona wanyonge watasimama, na Mungu asiyeshindwa anainua vinyonge. Hajai kuinua vitu vinavyojikweza. Kama mnaweza, fanyeni uchaguzi wa haki, muone kama mtatoboa. Hakuna mahali mtaenda. Mtabaki tu kusema oh, sijui nini, sijui nini. Fanyeni uchaguzi wa haki. Tunataka tume huru. Tuone hata watu watume na wenyewe, sijui njaa hizi. Wanakuwa wanavunja sheria ambazo wanaona. Niseme hivi, kama mtaweza, fanyeni uchaguzi wa haki, muone kitu tutafanya. Muone Watanzania wanafanya nini. Hii vita sio ya Chadema tu. Watanzania wote wenye vyama na wasio na vyama, wachungaji, mashehe wameshangaa na wamehuzunika.
Jinsi mlivyowafanya viongozi wa Chadema, mmetutesa bila sababu. Tumelala lock up, tumeamka, tumetolewa saa 6 usiku, lakini tupo tunaendelea. Na tunaendelea kuijenga Chadema hii mnaotutesa nayo. Lazima kieleweke. Kama sisi tutakufa, watoto wetu wataendeleza, wajukuu zetu wataendeleza, na watu wengi wataendeleza pale tulipoishia sisi. Ila CCM hamwezi, hamwezi. Fanyeni uchaguzi wa huru na haki, muone Chadema watu wanaenda kuamua nini. Kuna watu wanashindwa kupiga kura kwa sababu ya vitisho vyenu. Kuna watu mnawatishia kwenye ofisi zao, kwenye kazi zao, lakini wanaipenda Chadema kutoka moyoni eti. Endeleeni, Mungu yupo. Kinyonge ipo siku kitasimama, kwa sababu Mungu anainua vinyonge. Na sisi tumesimama na tunajua Mungu yupo, ipo siku atafanya. Haya mateso tutafanya, mmewanyanyasa viongozi wetu, piga wakina Sugu, piga wakina Lissu, mmewavutavuta. Unakwenda mnaenda kumdhalilisha mwenyekiti yuko airport, anakuja kuona wanachama wake na kuendelea na kazi ambazo zilikuwa zimesimama. Mnakuja mnambeba kama jambazi, mnawadhalilisha viongozi wetu. Nao ni viongozi kama Samia. Yaani Mbowe mchukulieni kama Samia, Lissu mchukulieni kama makamu mwenyekiti wa CCM. Ni viongozi. Katibu mkuu mchukulieni kama katibu mkuu hivyo hivyo wa CCM. Ni wakati tu, ni kipindi ambacho bado, lakini ni viongozi kama viongozi wenyewe wengine ambao mnawaona. Tunashukuru waandishi wa habari, mmekuja, mmetusikiliza. Kilio chetu ni hicho kwamba tunalaani hiyo tabia waliotufanyia ndani ya ofisi yetu. Tukiwa tumekaa tunajadiliana, hatufanyi kitu chochote, tunaenda kuamkia jela. Tunalaani vikali. Kama mwenyekiti na laani, na kama mwanamke na laani. Si laani tu kwa ajili kwamba sisi wanawake tusikamatwe, hapana. Hata kukamata kamata vijana wetu, hata kukamata kamata viongozi wetu, tunalaani. Hatutaki tena kuja kusikia hii habari, kwa sababu sisi ni binadamu na sisi tuna maumivu kama wenyewe, tuna mioyo ya nyama inavuja damu. Hao askari tunaishi nao mitaani, wanakopa na pesa kwetu, watakuja kufa njaa kwa sababu mmetutengenezea vita. Sisi hatukujua kama ni vita. Sasa tunasema sasa ni vita na ni mbichi, na sisi tunasema tuko tayari kwa kitu chochote, ila tunalaani kwa tabia wanaoifanya CCM kwa kuwatumia polisi kama mbwa wao, wakosema kawashike wale, kawaweke hapa, kawaweke hapa, ili jambo lisikamilike. Kama ni chama cha siasa cha Mbeya pamoja na Tulia, kama ni taifa, kama ni wapi, popote walipohusika kufanya haya mambo, wasirudie tena. Wajipime kwenye kazi walizozifanya. Walikuwa ni watawala, ni watawala miaka 60 yote. Ni watawala, manake kuna vitu wamevifanya kwetu. Tuwabebe basi kwa vitu walivyovifanya. Wanaogopa nini? Si ni watawala? Si ni washindi? Wenyewe si ni ndio chama? Wenyewe si ndio watawala? Wasiogope, tuwapongeze kwa yale walioyafanya. Wasitutishe, wasitukamate kamate, wasitupige pige. Waone kwamba kazi tuliyofanya, wakifika majukwani waje watueleze, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nipeni tena, tuwape kwa vile walivyofanya. Ni mimi hapa nimefanya, mimi Tulia nimejenga barabara Mbeya, hakuna sehemu ya vumbi, kuna maji, kuna nini, tumbebe kwa kile alichokifanya, lakini sio kwa kutumia ubabe eti kwa sababu yeye ni spika wa bunge, sijui ni nani, ndo aje atume askari waje watunyanyase na kutufedhehesha. Sisi hatukuwa na mwanamke yoyote askari ambaye aliweza kutukamata. Tulikamatwa na askari wa kiume, tumesukumwa sukuma kupanda marori, wengine wamesimama juu ya mabomba na kukanyaga kichwani wapi. Tumevumilia kwa sababu sisi sio watawala. Watawala wametuma. Lakini ipo siku na sisi tutakuwa watawala. Kikombe walichotupa tunywe, watakuja wakinywe siku moja. Kuna mtu ambaye nasema hivi, kama Mungu anatakiwa kushughulika na watu, aanze na huyo Awazi Juma, mkuu wa operation, ambaye amekuja kumsukuma Lissu mwilini. Nasema hivi, kama na watoto ni mapolisi, na wenyewe laana iwakute. Kama na wajukuu laana iwakute. Kwa sababu RPC tulikuwa tunaongea naye kama binadamu ambaye amezaliwa na wanawake. Lakini huyo baba, huyo wa operation, sijui mkuu wa operation, sijui kwa alikuwa anakuja kufanya operation gani. Sijui ya kukanyaga matumbo yetu, sijui ya kututia virema, sijui ya kumuua Sugu. Na hisi ndo alitumwa na Tulia aje amuue Sugu ili jimbo aje alichukue kirahisi. Labda ndo ilikuwa lengo lake. Maana baada ya mazungumzo na wale kuwachukua wale wawili, yule baba alikuja kama mbogo. Lissu yuko wapi? Lissu yuko wapi? Kama anataka kumuua.
Anaanza kumsukuma makamu mwenyekiti. Huyo mkuu wa operation, kama Mungu anawapitia wahalifu, naye ni mhalifu namba moja. Kama kuna majambazi, huyo ni jambazi, ni muuaji. Amenishika mimi sweta usawa wa ziwa, anavuta nguo za sisi wanawake. Huyo baba hakuzaliwa na mama. Kama angezaliwa na mama, mimi naonaga Wazanzibari kama ni wana hofu ya Mungu. Huyo ana hofu ya shetani, anamuhofu shetani tu kwamba amuone anavyowashughulikia wanadamu. Kwani hayo mafunzo ulienda kujifunza kwa ajili ya kutushughulikia Chadema? Ulitumwa kazi maalum, tunajua, kwa sababu wewe sio mfanyakazi wa hapa Mbeya. Wewe sio RPC wa Mbeya. Ulikuja kwa ajili ya kuua watu Mbeya. Lakini kwa sababu ulitukuta hatuna vita na wewe, hatukuwa kivita, tulikuwa kikazi. Hatukuweza kufanya vile unavyofanya. Vinginevyo tungekuwa tumekubali mashambuliano na anavyotaka. Alitaka kupunguza watu. Maana askari tu waliotanda fence sijawahi kuwaona tangia naona askari wa hapa. Lakini nimwambie kwamba hii Chadema na sisi wa Tanzania tumechoka na haya manyanyaso. Ipo siku tutatafutana, tukae sebuleni tuongee. Ipo siku utatutafuta bro, hata kama we ni bosi, ni nani, ubosi wako uliuzalilisha hapa, kujifanya mbogo, kujifanya mwamba, si ukadili na majambazi. Mbona simu wakiwapigia za kusema kuna magendo yanapita huku, mnaenda kistaarabu, mnaenda kiupole na sauti zenu hatuzioni. Kwenye kuja kukamata Chadema tu ndo mnakuja kama mbogo. Unakuja unawavutavuta wanaume wenzio, watawala wenzio. Kipigo mlichompiga Sugu, mimi kama ningekuwa Mungu siku hiyo hiyo mngepata adhabu yenu. Kipigo mlichompiga John Mnyika, kama ningekuwa Mungu siku hiyo mngepata adhabu yenu. Kwa sababu tumeongea kama binadamu, mmekuja mleta maneno yenu, tumewasikiliza, lakini sababu ya nyie kwanza kutuarati na kutukamata na kutupigapiga na kutupeleka polisi, alafu umekuja rock hapo unatuuliza, ehe, mmekuja hapa mna shida gani? Si nani? Tukamwambia wewe si ndio ulikuwa unatukamata usiku. Ha, mliniangalia vizuri? Ndio mimi. Basi muendelee kunyea ndoo. Na wewe kanyee ndoo kama ni nzuri. Ukanyee ndoo na wewe kama ni nzuri bro. Tulikuangalia wewe baba ni mweupe lakini roho yako ni nyeusi kama mkaa. Wewe Mungu akusaidie. Ukatubu kitu ulichotufanyia Watanzania, ukatubu kitu ulichotufanyia watu wa Mbeya, ukatubu ulichotufanyia wanawake na kutunyanyasa, kutuvutavuta nguo, kutuchania mablausi. Ukatubu. Na saa yangu uniletee, unilipe wewe, saa yangu unayo wewe, kwa sababu wewe ndio ulikuja na wale askari. Na wewe ndio uliamrisha askari wa kiume waanze kutusechi wanawake. Ni utaratibu gani? Sisi wanawake tukaanze kukaguliwa na wanaume, wakati wanawake mnao wengi sana. Au maOP mwaweka wa nini? Mimi nasema saa yangu unilipe wewe na jeshi lako la polisi. Na hivyo jana mlisema kesho niende nikamtambue askari, natamani hata nisiende kumtambua. Nyie mniletee nyumbani kwangu saa, kwa sababu maaskari ni wezi, kwa sababu mliwatuma kwamba mkishindwa kuwapiga mkawaibie wale wanachama. Mmeiba simu zetu, mmeiba saa, mikufu, mpaka pete za vidoleni. Mmeharibu ndoa za watu kwa ajili ya Chadema tu, kwamba mnadili na Chadema. Mimi niseme mkuu wa kituo cha polisi Central Manyasi, na wewe sijui Kusaga, sijui Juma, sijui nani, sitaki hata kutaja jina lako vizuri. Kwa kweli mwende mkaombe toba. Wewe mkuu wa kituo ulichompigia Sugu, ipo siku tunatamani uje useme unamdai, una vita naye, kakuchukulia mkeo au amempa mimba mwanao. Lakini kama ni mahusiano ya Chadema na CCM ulioamua kuingilia, unampiga mbele yetu, tunashuhudia. Sugu yuko hapa, mimi niko hapa, na kuona unampiga na lifimbo limekatika, ukaanza kumpiga na makofi kama mtoto wako. Endelea. Ipo siku, mwisho wa ubaya ni aibu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.